Sasa kuna mikuku ya PEDUU hiyo mpaja nono, ukila lazima na wewe uwe mnono. Kuna vijana jume mingine inatisha, imeteremka maziwa kama kwa kula PEDUU, mpaka mwanamke anaogopa. Wakilala kitandani, mwanamke anafikiria titi la kwake, kumbe la mumewe. Amelala kavaa sidiria, kumbe titi moja kati ya yeye, moja kamtia mumewe. Aka kumbe nimekutia baba wewe. Makuku wa PEDUU. Sina habari ka nimekuvalisha wewe ili moja. Si mnapenda dunia? Makafiri wanasie mpaka watumalize. Wanakwenda na sisi sambamba. Leo majumbani kwenye ndoa au kwa watu wengi imebidi tupigwe makofi. Wanaume zima tunapigwa makofi, utafikiri anaendeshwa punda au ng'ombe. Mtu apigwe kofi ndo atembee. Mshanifahamu? Linapigwa kofi jana dume zima. Mke wangu wewe nipige kofi. Wewe ukiniona hivyo nipige kofi tu. Upigwe kofi wewe punda. Mambo hamna mpaka apigwe kofi. Mnamtizamani na wengine ndio ilivyo. Maana wengine wanakuja kuniangalia kwa pembeni. Isije kuwa ndio wewe unapiga kofi utafikiri daladala. Mume achapwe kofi utafikiri daladala. Twende. Tena akichapwa kofi mwendo bado haujakolea. Maasi yakizidi, watu wakiwa wazinifu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta bakora za kila aina. Mwenyezi Mungu atatupenda kama tutakaa kimya kwa utulivu kabisa. Unatokwa na machozi, unalia, unaikumbuka dhambi yako. Hivi wewe hujaikumbuka dhambi yako? Mimi sijaikumbuka dhambi yangu. Hivi katika maishani Mwenyezi Mungu hatujamkosea sisi? Tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu na tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa uinue mikono, qiyamul laili, kisimamo cha usiku, baada ya kwamba ulikwenda kwenye tarabu, ukenda kwenye disco, ukenda kwenye day out, sasa unakwenda kwa Allah, unarejea kwa Allah, wainua mikono, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakumbuka mambo mbalimbali, unamwambia Allah akusamehe madhambi wewe na mimi. Umeinua mikono ukamwambia Allah akusamehe madhambi, au unafikiri atakusamehe tu hivi hivi? Mtu asiyeomba msamaha kwa kutokana na madhambi yake akatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe, basi ajue kwamba kwa hakika huyo ana kibri. Mtu asiyeleta toba ana kibri, na halafu atakufa aliyakuwa ni mnafiki. Mtu kama kaamua hataki kuleta toba, atakufa hali ya kuwa ni mnafiki na ana kibri. Tuna madhambi mangapi tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yuhibbuna dhunuba yansawna tauba, watu watapenda madhambi na watasahau kutubia. Anasahau mtu kabisa kutubia.